Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huko ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tuilaunch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, second tunakwenda kulaunch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajiorganize, naomba mkutano ni wangu. Mimi ndio mwenye mkutano. Kama unaongea mtu mwingine nipishe, usiniharibie shughuli. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala. Bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi, eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na Simba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Nataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine. Ndio maana another level. Hiyo ni nini hiyo? Jumamosi, eh? Mpo pamoja? Tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni, dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua haiendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi, Jumapili tarehe 16. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tuna launch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tui launch wakati wa mechi ya ngao ya jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, secondly tunakwenda ku launch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tunamtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sijui imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajiorganize, naomba mkutano ni wangu, mimi ndio mwenye mkutano. Kama unaongea mtu mwingine nipishe, usiniharibie shughuli. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra.
Na mbunge wetu wa Ilala, bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na wanasimba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Tunataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na club nyingine. Ndio maana another level. Hiyo ni lini hiyo? Jumamosi, eh? Tupo pamoja tarehe 15. Jumapili tuna mpunga klabuni, dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua haiendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.